Showbiz.
Bana, kupitia Showbiz ya Zamaradi TV tuko na Nedy Music, ameachia double release Party pamoja na Nige. Tuko naye tunapiga naye story na kufahamu mengi kuhusiana na kazi zake, lakini pia biashara. Ukimya mdogo ambao tulikuwa hatumsikii, lakini Zen amerudi. So far tuko naye. Nedy, ni aje?
Poa sana, mambo vipi?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Kabla ya yote, kwanza nimekufuatilia kwenye interview zako, sasa hivi unakuwaga unatembea na hii. Eba, tueleze ni nini, ama ni icon yako mpya umekuja nayo ama ni kitu gani?
Huu ni mkoba. Mkoba huu asili yake ni pwani, watu wa pwani wanaweza wakanielewa vizuri.
Ndio.
Huu nimetoa kwa babu yangu mimi, lakini hauna maana mbaya, ni maana nzuri kwamba huu mkoba una project zote za 2023 mpaka 2024. That's why muda wote niko nao, sehemu zote niko nao.
Okay. Kwa hiyo Nige part zote ziko humo.
Zote zimetoka humu na zingine nyingi zinatoka pia.
Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na ngoma zako hizi mbili. Kwa nini zimekuwa double release na isiwe moja moja, na kwa nini umeanzia na audio tofauti na tulivyozoea sasa hivi kazi zikitoka zinakuwa video, audio hapo kwa hapo?
Actually ni kwa sababu ya ukimya mdogo ambao nimekuwa nao, lakini mimi pamoja na team tuliona kitu pekee ambacho tunaweza tukakifanya kwa sasa hivi. Mashabiki wamenimiss muda mrefu, lakini pia burudani na nyanja tofauti za kuhakikisha mashabiki zako wanaburudika kwenye kuwaongezea list ya ngoma katika playlist zao. Kwa hiyo tukaona ni vyema kuja na hizi double release ambao ni Nigee pamoja na Party, ili mashabiki wakapata ile furaha ya kwamba tulisubiri muda mrefu lakini hatukupata kitu kimoja, tumepata viwili ambavyo tunaweza kuviongeza kwenye playlist zetu.
Okay. Kwa ambaye anatuangalia sasa hivi, nikitaka umtofautishie ngoma ya Nige na ngoma ya Party, utofauti wake ni upi?
Nigee ni bongo flavor, lakini pia ni afropop ambayo yani ina uchangamfu kwa sababu kuna Kiswahili mule ndani, kuna Kiingereza pia mule ndani, kwamba nimefocus sehemu tofauti kwamba ndani pamoja na nje pia. Lakini tukija kwenye Party ni ya mapiano moja kwa moja ambayo nimeimba, sijaacha magepgepu yale ya biti inacheza sana, nimekuja kitofauti pia, ama piano yangu mimi nimeimba sana.
Okay.
So ni ngoma mbili tofauti, hazifanani japo zote zina bang, unaweza ukasikiliza. Lakini theme ya Nigee ni mapenzi, theme ya Party ni kuenjoy.
Hivi sasa hivi kila msanii lazima afanye ngoma mapiano, lakini at the same time unamsikia tena msanii mwingine anakuambia mapiano sio muziki wa nyumbani, mwingine anakuambia hatuwezi kufika international kwa kufanya muziki wa watu. Kwako comment ni ipi kwenye vitu kama hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi?
Comment ukiwa ni mtu ambaye unatazamwa ama unafanya vitu vingi sana kwenye jamii, actually hizi trend lazima uishi nazo pia. Muziki wa mapiano ni muziki wa trend ambao upo sasa hivi. Yaani wewe mwenyewe kwenye gari yako ama simu yako tukichunguza tu hatuwezi kukosa mapiano hata mbili ama tatu. Kwa hiyo kila msanii anatamani kuwepo kwenye playlist za watu. Lakini pia tofauti na kuwa kwenye playlist za watu, kila msanii anatamani sehemu za bata aweze kusikika. Either akiwa na ngoma zake ambazo sio mapiano, lakini pia hata akiwa na mapiano. Kwa hiyo katika win-win situation lazima ufanye kinacho trend kama unakiweza kwa 100% na wewe unataka pia kuingia kwenye soko hilo, na ukaweza kufanya kile ambacho hakiko kwenye trend lakini unaamini kinaweza kudumu kwa muda mrefu pia.
Okay.
Yeah.
Ni miezi mingapi au kuachia kazi ndio umekuja kuachia hizi ngoma mbili?
Takriban 5 kwenda 6.
Okay.
Yeah.
Kwenye miezi 5 6, kitu gani ulikuwa unafanya na kitu gani ulikuwa unakiangalia sana ukasema kwamba ninavyorudi lazima nirudi hivi, na unaona kabisa kuna vitu vinafanyika lakini mbona kama haviko sawa kwenye muziki?
Nilikuwa nafanya vitu vingi ikiwemo biashara, ikiwemo kuwa karibu na familia na vitu vyangu vingine ambavyo ni personal, siwezi kuvizungumza. Namshukuru Mungu vyote vimeweza kwenda vyema kabisa, lakini ukiniuliza kwa nini nimekaa kuangalia kitu gani, definitely nilikuwa nasikiliza miziki ya watu, ngoma za watu kali, zinazotoka, zinazofanya vizuri pia, na kuona kwamba okay, hata nikisema nataka kurudi na kitu basi natakiwa kuwa na kitu cha utofauti. For example, leo hii nikisema Nigee, Ukisikiliza unaona kabisa utofauti wa kile ambacho nimekizungumza. Lakini pia hata party si ni amapiano zinatoka nyingi, lakini yangu ukisikiliza nimeimba sana, sijaacha yale manafasi. Kwa hiyo tayari nimeleta kitu cha tofauti.
Okay, Nedy ni mtu ambaye unasafiri sana, kwa ambaye anakufuatilia, anakuona China, sijui wapi wapi wapi. Nafasi ya muziki kwenye hizo nchi ambazo ulikuwa unatembea, ulikuwa sana sana msanii gani labda ngoma zake ambazo zilikuwa zinapigwa sana?
Nizungumzie in general sehemu ambapo nimesafiri tofauti tofauti. Nasikia ngoma nyingi za wasanii wanaofanya vizuri, lakini pia sehemu ambapo Kiswahili hakipo nasikia kina Diamond for example, zile safari za Ghana, napata kusikia kina Rayvanny, Zuchu na wengine, Alikiba, Vanessa nishai kumsikia pia ngoma zake hata kama na wafanyi music. Kwa hiyo wengi tofauti tofauti, lakini China niseme ukweli sijapata kusikia, labda nikutane na wabongo ama watu wa East Africa ndo utakuta wanasikiliza kule. Kule ni biashara mputa mputa sana, yaani unakuta kusikiliza miziki kidogo ni tofauti. Dubai nimepata watu wakisikiliza pia ngoma za Bongo Flava wengi tu tofauti tofauti, so wanasikilizwa wasanii wetu.
Okay. Kuingia kwako kwenye biashara sasa hivi, muziki tu unaofanya kwamba tayari nilikuwa nafanya tu for fun, ama pia na muziki unaofanya kwenye nguvu ile ile ambayo ulianza nayo mwanzo?
Showbiz,
Muziki ndio kitovu cha mimi kufika hapa, kwa sababu hili jina pia nisingeweza kulipata kama sio music. Kwa hiyo muziki ndio ncha ya kila kitu ambacho nakifanya leo. Zao la biashara limetokana na muziki. Muziki huo umemtengeneza Nedy, Nedy katengeneza brand ambayo ni Fine Boy. Leo hii inaweza kufanya vitu vingine nje na music. Kwa hiyo kitovu ni music. Nafanya kwa nguvu ile ile, nafanya kwa 100%, lakini pia na focus kuhakikisha kwamba si lose kitu ambacho nakitaka ili nikaua kile ambacho kimezaliwa kwenye music.
Okay. Sasa hivi kila ambaye anakuja tunaona album, tunaona EP, kama vitu vimefumuka hivi. Labda kwa Nedy, kwa ambao wanakufuatilia na mashabiki zako kabisa, wanatamani kitu kama hicho, labda unawaahidi nini?
Hawajawahi kuniona kwanza nikiachia double release maisha yangu yote ya music. Hichi ni kitu cha kipekee pia nimekifanya kwa ajili ya mashabiki, lakini pia EP ama album vyote vinakuja. Once ilikuwa imekamilika EP, lakini kuna ushauri ambao nimeupokea kwa watu wengi, wadau pia, kwamba naweza kuongeza ngoma kadhaa ikawa ni album, kwa sababu leo hii EP inaweza ikawa na ngoma 6, lakini album ngoma 8 tayari inahesabiwa ni album. So kuongeza ngoma 2 ambazo nimesha record ama naweza kuendelea kurekod ni kitu cha kawaida especially kwangu. Kwa hiyo wategemee pia. Yeah.
Kwa sasa baada ya kuachia double release, ni ngoma back to back ama ndo double release afu tunarudi zetu kwenye biashara, tunakaa tena miezi 4 tunaachia ngoma zingine?
Hapana, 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 hapana. Ni back to back now.
Okay.
Yeah.
Hivi ni muda gani sasa hivi huja perform kwenye mashow makubwa sana ukawa unaonekana?
Naweza kusema inaweza ikafika miezi 7 8 hivi. Yeah, inaweza ikafika kwa sababu last year niliperform. Nakumbuka mwaka huu sijaperform kwenye hayo mashow makubwa makubwa.
Wakati huko nyumbani unaangalia mashow makubwa ambayo yamefanyika tayari, vitu gani ulikuwa una miss sana ama vitu gani ulikuwa una enjoy sana wakati unaona wasanii wakiwa na perform?
Performance. Na miss sana kuperform kwa sababu for those who knows me, mi ni mtu ambaye na perform kwenye stage, yani 100%. Si, yani naimba lakini kuhakikisha natawala stage. Kwa hiyo nilikuwa na miss kwamba kucheza na engo kushoto, kulia, kucheza kidogo, kuimba, yani zile nilikuwa nikiona tamani angeenda huku angefanya hivi, unajua zile. Kwa hiyo nilikuwa na miss sana vitu vya namna hiyo.
Showbiz,
Sasa hivi tukizungumzia wasanii ambao tuko nao Tanzania, Nedy na wewe upo. Vijana wengi ambao sasa hivi wanachipukia nao pia wanafanya muziki. Kuna nafasi ambayo unaiona basi kwa Nedy, jina langu nililonalo, uwezo wangu ambao niko nao, pengine naweza hata kusupport ama kusaidia kijana hata mmoja ambaye ana ndoto za kuwa kama mimi au kuwa zaidi yangu mimi. Namaanisha labda hata kuwa na msanii wako hata mmoja tu. Kuna hizo plan?
Kwa sasa nisidanganye umma bado, lakini kitu pekee ambacho mimi naweza kukifanya ni kusupport pale ambapo napaweza. For example, panapo majaliwa ya Mungu, wiki kadhaa zijazo naweza kusafiri kwenda Zanzibar, na nimepanga nitapopata nafasi msanii yoyote ambaye yuko na project yoyote ile ambayo mimi naweza kufit. Maana nisiseme tu kwamba project zote naweza kufit, lakini mimi naweza kufit, niko tayari kufanya collabo Kwa 100% kabisa ikaweza kumsogeza mahala ambapo anapaona sawa, lakini pia hata wale ambao wako huku da bado nafasi hiyo inaendelea, kwa sababu siwezi kusema wote alafu kesho ukashangaa kila mtu anapiga simu anataka kolabo, ukakosa ule muda ukalaumiwa. Lakini kusaidia ni kitu ambacho nakifanya na naendelea kukifanya. Once wewe unakumbuka hata nilikupigia simu kumuombea mtu interview. Kwa hiyo kwenye kusaidia ni 100%, lakini kusimamia kwa sasa hivi bado, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nataka niviweke sawa pia upande wangu.
Okay, umezungumzia kwenda Zanzibar kufanya project na wasanii. Sasa hivi pia nao wanakuangalia. Nikikupa sasa nafasi ya kunitajia top 3 ya wasanii ambao unaona sasa hivi kwa kule Zanzibar wanafanya vizuri, ukiachana na ambao wapo huku Dar es Salaam washajipata, ambao wapo kule kule wanafanya muziki,
Wako wengi, sitaki kuwaeka nafasi ya watatu ili wengine wakawa disappointed.
unaweka nafasi ngapi?
Na waeka nafasi ya wote ambao wanafanya music, wanafanya vizuri na waendelee kufocus na kile ambacho wanakiamini, kwa sababu siku zote mashabiki wana nafasi za kusikiliza muziki mzuri. Hakuna ambaye ana nafasi ya kusikiliza wimbo mmoja asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo fanya vizuri, focus kwenye kile unachokiamini na unachokitaka, watu wapo na wanasikiliza na watakusupport.
Siri ya Nedy kutokujichanganya, uonekani kwenye mapati, uonekani sijui mawapi mawapi ni nini?
Sio mtu wa mapati sana, lakini pia nikialikwa naweza kualikika, nisipoalikwa siwezi kualikika.
Huwa hupati mialiko ama unapata lakini ni kwa sababu upendi tu utokee?
No, mbona zingine naenda? Zingine naenda, lakini naweza kuwa labda hatujakutana, ila zingine naenda na naona vile ambavyo wanafanya, kwa sababu actually ni experience pia za wewe utachokuja kukifanya. Kwa hiyo nazo alikwa naenda, na ambazo sijaalikwa pia naona hapana, ina maana sijapata nafasi ya kuwepo ama nimesahaulika kulingana na labda mtu anakuaga anachanganyikiwa kwenye mambo ya namna ile, basi na mimi napumzika.
Tumalizie na Nigee pamoja na Party na kitu ambacho hatukifahamu pia kuhusiana na Nedy sasa hivi 2023, tukiachana na mkoba ambao una project zote.
Nigee imetoka, ipo Audiomack Boomplay pamoja na YouTube, Party iko Audiomack Boomplay pamoja na YouTube, na video zinakuja. Mashabiki wanaweza kuendelea kustream na kushare popote pale ambapo wanataka, lakini pia challenge TikTok inaendelea kama kawaida. Kitu usichokijua, double release inakuja na video zake double release as well, lakini pia EP na album, inshallah chochote kinaweza kutokea. Kolabo ya ndani kubwa sana, pure Bongo Flava inakuja na msanii mkubwa pia.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa, Zamaradi TV.